Right, niko live kutoka Hema la Makimbilio hapa, niko na mmoja wa wana wa Hema la Makimbilio. Nitakwenda kuhojiana naye maswali mawili matatu, jinsi gani ameipokea semina yetu na ataielezea ni jinsi gani ilivyokuwa. Karibu mzee Jesus.
Is my everything.
Naomba unieleze semina umepokeaje na ilikuwaje kwa upande wako?
Kwa kweli semina ni nzuri. Semina ni nzuri hasa kwa sababu ninaona ukombozi mkubwa sana wa maisha yangu. Nimepokea kwa sababu mama yangu Nabii Mungu amemwonekania na amempa uwezo mkubwa sana na macho ya kuona yale ambayo matatizo yanayowakabili wa Tanzania. Na mimi nikiwa mmoja wa Tanzania wenye matatizo mengi, lakini leo ninakiri na kuamini kabisa ya kwamba nimeatua yote matatizo yote niliyokuwa nayo, kwa sababu semina imenifungua kwa kiwango kikubwa, na naamini na familia yangu imefunguliwa.
Amen. Unawaambia nini watu ambao pengine hawajui nini kinachoendelea katika kanisa la Hema la Makimbilio?
Watu wengine ninawaona kama ni vipofu, ninawaona kama ni vipofu kabisa, hawaoni au hawasikii. Mungu awafungue macho waweze kuona nini kinachoendelea hapa Mianzini katika Hema la Makimbilio. Nabii ana kiwango kikubwa sana ambacho amekipokea kutoka kwa Mungu. Amepokea kazi nzuri ya kuwafungua Watanzania, wa kuwafungua watu wa Mungu waliofungwa, waje Hema la Makimbilio wakutane na Mungu halisi.
Amen. Mungu akubariki sana na nakutakia safari njema.
Mungu akubariki nawe pia.
Asante sana. Alikuwa ni mmoja wa wana Hema la Makimbilio, alikuwa akizungumzia ni jinsi gani alivyopokea semina na jinsi gani alivyojazwa Roho Mtakatifu na ameshatambua majira yake. Kwa sasa atakuwa anaenda na majira yake. Live tena Hema la Makimbilio, niko na mmoja wa wana wa Hema la Makimbilio, nitakwenda kumhoji maswali mawili matatu, ni jinsi gani ameipokea semina, na leo ni siku ya tatu ya semina yetu, ameipokeaje na anajisikiaje kuwa ndani ya Hema la Makimbilio. Karibu sana. Jesus Bwana Yesu asifiwe.
Is my everything. Amen.
Naomba ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Winifrida Lupembe.
Ongeza sauti kidogo, mbona kama hujiamini?
Kwa majina naitwa Winifrida.
Winifrida, umeipokeaje hii semina na unaionaje?
Nilipokea vizuri na naona vizuri, namuona Mungu akitenda na naona pia kunini kurejeshwa majira tena.
Unataka kuniambia sasa hivi utakuwa unaendana na majira jinsi nabii wa Bwana alivyokufundisha?
Ah, kabisa.
Kabisa. Umebarikiwaje?
Nimebarikiwa kwa neno, kwa unabii pia nimebarikiwa.
Unawaambia nini watu ambao hawajui labda sehemu kama hizi za kutua matatizo yao, kuombewa na nini, unawaambia nini?
Nawakaribisha sana waje hapa Hema la Makimbilio, waje kufunguliwa, waje kusaidiwa matatizo yao mbalimbali, wasiogope, hapa Mungu yupo na anaonekana kila siku.
Asante sana, Mungu akubariki.
Asante, amen.
Karibu sana. Naam, ni mmoja wa wana wa Hema la Makimbilio, alikuwa akizungumzia jinsi gani alivyojisikia kuwa ndani ya semina na kuwa ndani ya Hema la Makimbilio. Nipo na mwingine hapa, mwana wa Hema la Makimbilio, atajitambulisha na atatueleza ni jinsi gani ameipokea hii semina kubwa ya majira yako kugeuzwa tena. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Esther Morris, natokea kwa Morombo.
Semina umeipokeaje na unajisikiaje kwa sasa?
Semina hii ni nzuri sana, najisikia vizuri. Nimefunguliwa sana.
Umefunguliwa. Unawaambia nini watu ambao pengine hawajui Hema la Makimbilio lilipo na hawajui sehemu ya kuitulia matatizo yao?
Yaani Hema la Makimbilio linapatikana Mianzini, ni sehemu nzuri sana. Kuna mtumishi mzuri anafungua watu kwa viwango vya juu sana. Nimezunguka sehemu nyingi lakini sijaona kama hapa. Na kama huko huko na matatizo, wewe sogea karibu na hapa tu utapata uponyaji.
Asante sana. Labda kwa namna jinsi ulivyofundishwa neno na nabii, jinsi gani ya kuendana na majira, wewe unaweza kuelezea kidogo jinsi gani umeelewaje ili somo?
Yaani mimi nimeelewa kuendana na majira ni lazima ufuate taratibu za kimungu. Zile kanuni uzifate. Kwanza usifanye makosa, uhakikishe unaendana na wakati wa kimungu. Usiende na yale majira ya kisasa. Unaenda Mungu anavyotaka. Zile kanuni za Mungu kubwa uzitii, zile kanuni 10 za Mungu zile utii zile kanuni 10 za Mungu. Ukizitii zile kanuni 10 za Mungu utaendana na majira ya sasa, kwa sababu ukifuata majira ya kileo utapingana na zile kanuni za Mungu zile 10 anazoelekeza, usifanye hiki, usifanye hiki. Ukifuata unakuwa umeshaokolewa na majira yako yamebadilika.
Asante sana, nikutakie safari njema na Mungu akubariki.
Amina.
Karibu sana. Ni mmoja wana wa Hema la Makimbilio.
Anayesali hapa alikuwa anaelezea jinsi gani ya kuendana na majira. Niko na mwingine hapa atakwenda kujitambulisha, anaitwa nani, anatokea wapi, ataelezea kidogo jinsi gani semina alivyoipokea na amejisikiaje.
Naitwa Winifrida, ni mtoto wa Hema la Makimbilio, natokea kwa Morombo. Mimi kupitia hii semina nimefunguliwa vitu vingi, nimejua mambo mengi. Kuna vitu vingi ambao nabii wa Bwana ametufungua, ametuelekeza kwamba tuendane na majira. Wakati wowote wa Mungu ndo wakati sahihi. Unaposikia sauti yoyote ya Mungu inakuhubiria leo kwamba geuka, badilika, mrudie Mungu wako, hebu fuata hayo majira kwanza. Ni ndo huo wakati wako wa wewe kupokea muujiza wako, ndo huo wakati wako wewe wa kumpokea huyu Yesu ambaye tunamhubiri. Kwa hiyo ukiendana na majira utakuwa upo katika mwenendo mzuri wa kimungu na mambo yako yataenda kiurahisi na kiwepesi zaidi, kutokana kwamba ndo wakati wako na ni majira yako ya kufunguliwa.
Unawaeleza nini watu ambao pengine hawajui Hema la Makimbilio linapatikana wapi, pengine wanataka kufika, labda unawaambia nini?
Mimi nawaambia Hema la Makimbilio kwanza linapatikana Mianzini, tupo Mianzini Mataa, Hema la Makimbilio ndipo hapo linapatikana. Mimi nawashauri watu wale ambao najaribu kuwashauri ama kuwaelekeza wale watu ambao bado hawajalijua Hema la Makimbilio. Ndio maana kwanza jina lenyewe ni Hema la Makimbilio. Unapofika Hema la Makimbilio umekuja sehemu sahihi. Hema la Makimbilio ndipo sehemu ya kimbilio yako. Kama umeteswa na magonjwa kwa muda mrefu, hapa ndio sehemu yako ya kimbilio, utatuliwa wale magonjwa yako. Kama umeteseka kwa muda mrefu, hapa ndio sehemu yako la kimbilio lako ndipo lilipo mahali hapa. Kwa hiyo nakusii wewe ambaye hujafika Hema la Makimbilio, hebu fika kwanza ili uweze kutoa mizigo yako mahali hapa. Ni sehemu sahihi, ni sehemu nzuri, inafungua, inaponya.
Asante sana, nikutakie safari njema na Mungu akubariki.
Amina, asante sana.
Asante. Alikuwa ni mmoja wa wana wa Hema la Makimbilio akielezea jinsi gani la kulipata Hema la Makimbilio na jinsi gani alivyojifunza na kuipokea semina hii kubwa ya majira yako ukigeuzwa tena. Mimi labda nikwambie kitu kimoja, unanisikiliza, unaitazama. Sehemu sahihi ya kufunguliwa matatizo yako, njoo Hema la Makimbilio Mianzini Mataa. Utakuja hapo, utaonana na nabii, atafungua maisha yako, atarejesha majira yako, kwa sababu huyu amejaa neema ya Mungu kubwa sana. Bwana, niite Apostle mtarajiwa Frank Kamanga, ulikuwa nami. Asante sana. Chao.